Bana, welcome back to my YouTube channel. I go by for the name of Talent all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kufanya mastering beat yako then ikawa very strong katika upande wa kiki, katika upande wa bass na mziki ukawa mzito kwa kutumia plugin 4 tu. So tatizo sio plugin 4, tatizo sio plugin 4 tu, nazitumiaje? Let's go tusikize beat na baada ya hapo tutarudi. Tuzime kwanza plug, pia tutakuwa tunaziwasha kuangalia mziki wetu utakuwa unatoka vipi. Hapa tukiwa tumezima, hapa tukiwa tumewasha. So kinachowashinda watu wengi ni kwamba muona hapa beat jinsi ambavyo inapiga hapa, inagonga mpaka kwenye zero na mziki usikii kama ni mchafu hivi. So wengi mkiboost kazi zenu zikifika hapa kwenye zero manake zinakuwa chafu. Vitu vinatakiwa visikike vizuri before hujafanya mastering, kwa sababu unapozima chain yako ya mastering haitakiwi kuwa kuna tofauti kubwa sana. Yaani kama mziki wako ni mbaya before hujafanya mastering, manake ukija kufanya mastering utakuwa mbaya zaidi. Kama ukiwa mzuri before hujafanya mastering, ukija kufanya mastering utakuwa mzuri zaidi. Hiyo ndio formula, usije ukajichanganya, okay? So plugin ya kwanza ni plugin gani ambayo tulikuwa tumetumia? Ni SSL compressor from Waves 15, na kuna maajabu mengi sana ambayo yamefanyika humu ndani, sawa ndugu yangu. So tuangalie jinsi ambavyo ilifanya kazi. Yes, ngoja niitanue ili uone vizuri. So mwana aka kamshale kanapiga mwisho kwenye 4, manake nimeucompress mziki wangu na usivuke mwisho kwenye dB 4, kwa sababu unavyotengeneza mziki, hasa si mziki lazima uwe na uweze ukatulia to the maximum bila kufanya compression, sababu compression ndio inafanya zile transient zinakuwa very calm, yani zinakuwa sasa mziki wako unatulia kuanzia kwenye bass na nini. So inafanya ina uglue kufanya kila kitu kilie kwa pamoja, yani katika sehemu moja. So nikizima hii hivi, hichi ndio ambacho kinasikika. Yes. Yeah, umeona nikiwasha kama kuna kasi, kama mziki unapungua sauti hivi, so maana yake inafanya kila kitu kinakuwa very calm. Na nimefanyaje? Hakuna kufichana madini kama haya. Njoo fungua hii plugin yako ya SSL compressor, njoo hapa kwenye upande wa preset, njoo kwenye upande wa mastering. Kija hapa katika upande wa mastering ukiplay, so matokeo yanakuwa ni mabaya. Usiache hivyo hivyo, njoo hapa kwenye upande wa makeup, rudisha hapa kwa hii gain iwe katika 0. Ikiwa katika 0 maana yake wewe ndio utaamua kupandisha sauti, sio compressor ikupandishie sauti. Baada hapo, kitu kikubwa ambacho tunakuja kucheza nacho ni threshold, kwa sababu threshold ya compressor yenyewe. Kwa kadiri ambavyo threshold inakuwa kubwa, then we compress too much. Kadiri ambavyo threshold inakuwa ndogo, maana yake tunakuwa tunakadiria namna gani compressor yetu inaweza ka compress huo muziki wetu wote kiujumla. So ukicompress sana, you see muziki unakuwa kama unamezwa hivi. So hiyo ni mbaya sana. Kunabidi tu compress kidogo ili kusudi kufanya tu muziki wetu uweze kutulia tu, kutoa yale manoise, kama kuna masnare ya kujuma, makonga nini, yote yanakuwa yanapoa. You see? Tukizima, amwa nikizima muziki unakuja mbele, nikiwasha muziki unarudi nyuma. So hapa huwezi kucompress sababu tayari hiyo za dB za kucompress katika chain ya mastering mwisho ni 4, isizidi 4, ikizidi 4 maana yake ume over compress. You see? Usiende huko. Mwisho 4. And then kitu cha pili hapo bana, hii ndio plugin ambayo watu wengi hawana, na hii ndio ambayo ina siri ya mafanikio makubwa. Ni kwamba hii baada ya kufanya compression, hii inakwenda ku ile kwanza ndio standard clip. Maana yake hii inakwenda ku katika miziki kuna vile vitu ambavyo vinakuwa vinazidi. You see, umeona hii mishale, maana yake hizi ni zile snare, chochote kile ambacho kinakuwa kimezidi, hii standard clip inakwenda kuvishusha bila ya kupunguza ile nguvu ya ile instrument yenyewe ambayo imepunguza. Yani inakwenda kuiclip, yani kuikata, yani kukata vile vimelea melea vyote ambavyo vimezidi, kwa sababu usipotumia hii unapokuja kuboost, manake lazima mziki uwe mchafu, kwa sababu kuna vitu ambavyo vitakuwa vimezidi tu hata kama ukitumia compression. So ukija kutumia hii, maana yake inakwenda ni kama ina limit, ya limit, lakini kama inasafisha kila kitu ambacho utakapokuja kuboost kitakuja kupiga kelele. Sasa hii inasababisha utakapokuja kuboost mziki usipige kelele. So hizi alama nyekundu zote unazoziona ndio ambazo zimepunguzwa katika biti yetu. So tukizima, nikiwasha, very nice, very nice. So nitakwenda kuizima baada ya kuboost kila kitu baadaye, afu ndio utaona kazi yake inayofanya. Kitu cha tatu ambacho nimetumia hapa ni Visual Tape Machine bana. Hii ni analog plugin ambayo inakwenda kukandamiza mziki kuwa mgumu uko chini, yani bass na kiki vinashikana kwa nguvu zote. Hakuna EQ hapa, hakuna nini. Unaweza ukaidrop na ukaiacha bila kufanya kitu chochote. Let's go. Nikizima, nikiwasha. So nikizima unasikia mziki kama hujakaa, lakini nikiwasha nadhani speaker zako unazisikia yes, hapa kama kuna kiki inacheza vizuri. Baada ya hapo nikaja kumalizia na limiter Pro L2 compressor hapa ya kibabe kabisa mzee wangu. Hapa ndio ikaja kutufungia dimba nzima. Yes, na nika boost mpaka kwenye hapa positive 3.3. So tusikilize. You see? So yani then my mastering is ready. Beat yangu iko powered sana na unasikia inagonga kwenye zero na hakuna kitu ambacho kinaumiza. Na kama hizi plugin hauna, make sure unamcheki Talent kupitia namba 0719368745. Kama upo nje ya Tanzania, make sure unaanza na +255 718368745. Then wewe check WhatsApp tuzungumze mambo mengi na sana production, nitakushauri vitu vingi sana. Hii ndio namna ambavyo unaweza kutumia mastering katika kumaster beat yako. So tusikize beat yetu. Tusikize beat yetu tuone jinsi ambavyo ina bounce. Let's go. So baadaye utakapokuja kufanya vocal, maana hii itatoka hapa kutoka kwenye point hii itakuwa itakusogea mpaka hapa kwenye sita. Yani kama kungekuwa kuna vocal hapa katika huu muziki, maana yake hii ingeenda kupigia hapa kwenye sita. Umeona hapa kwenye sita ingesogea hapa kwenye sita, kwa sababu ni beat tu ndio maana inaishia hapa kwenye tisa. Na chukua hii plugin ya Youlean Loudness, nenda kaitie katika beat zako uone kama itafika hapo mzee wangu. Bana, mimi sina la ziada bwana, nawapenda sana na hapa madini kama haya hapa. Make sure ukalili, make sure unaelewa ili utakapokutana na changamoto unajua namna gani ya kusolve. Sometimes unapofanya mastering inabidi utumie EQ, inabidi utumie compressor zaidi ya moja, unaweza kutumia distortion, unaweza usitumie, unaweza kutumia analog plugin, unaweza usitumie, unaweza Unaweza kutumia limit, unaweza usitumie. Sometimes vitu vinakuwa vinabadilika badilika. So usikariri, elewa ili utakapokutana na situation most of the time uwe unaelewa namna gani ya kusolve. Bana, mimi ni Talent, nipo na sound card, nipo na mic, nipo na speaker, niko na vinanda, nipo na kila kitu kinachohusiana na production, nipo na urembo wa studio wa kutosha sana. Kama unataka kuona na nini ambao viko dukani kwangu, make sure una check kupitia namba zangu ziko hapo, ni check WhatsApp, niambie kitu gani unataka, nitakutumia picha. Na niko na vitu vipya na used pia. Nawapenda sana na ndio maana hapa vitu vizuri kama hivi hapa. Mimi sina ziada, niwaone katika video inayofuata. Bye bye.